Общения в режиме реального времени будет решать возникающие вопросы.
Mwamba Putin kazungumza. Rais wa Urusi Vladimir Putin yako mambo mbalimbali ambayo kaweza kuzungumza. Kubwa zaidi, Putin anasema Ukraine inapaswa kufanya kazi ili kuhakikisha usalama wake, lakini sio kwa kutoa vitisho kwa Urusi. Anasema kila nchi ina haki ya kuhakikisha usalama wake na bila shaka ina haki ya kuchagua njia kufikia lengo hilo ambalo inaona kuwa bora, amesema kwenye television ya Russia 24. Putin alisema kuna kikomo kimoja tu kwa Ukraine wakati inatafuta kuhakikisha usalama wake, ambayo ni kwamba kazi ya kufikia usalama wa nchi moja haipaswi kuleta vitisho kwa nchi nyingine. Anasema kwa hiyo tunaendelea na maelewano kwamba kanuni hii ambayo imekuwa ikitangazwa mara kwa mara katika nyaraka mbalimbali za kimataifa itazingatiwa. Ukraine bila shaka ina haki ya kuhakikisha usalama wake, Putin alisema. Kwa mujibu wa rais, rasimu ya makubaliano kati ya Moscow na Kiev ambayo iliwekwa pamoja mjini Istanbul ilieleza uhakika wa kina wa usalama wa Ukraine. Anasema rasimu ya makubaliano kati ya Urusi na Ukraine ambayo ilitayarishwa mjini Istanbul na baadaye kutupwa kwenye pipa la takataka na utawala wa Ukraine ilieleza kwa kina masuala ya kuhakikisha usalama wa Ukraine. Alisema rasimu ya makubaliano ya Istanbul ilikubalika kwa Moscow. Anasema bado tulilazimika kufikiria ikiwa tunakubaliana na kila kitu kilichowekwa hapo, lakini kwa ujumla ninaamini kuwa hati hii ilikubalika, rais alisema.
О том, что не все эти решены.
Kwa hiyo hakuna jambo lisilo la kawaida kwetu katika kile ambacho sasa kilitangazwa na NATO na G7, na hatupingi kujadili masuala ya aina hii.
Раз каждую конкретную служба специальной военной операции. Все
Lakini alisisitiza kwamba masuala hayo yanapaswa kutatuliwa chini ya hali ya lazima ya kuhakikisha usalama wa shirikisho la Urusi.
колоссальный экологическим налетом канцерогенным риском для здоровья.
Mnamo tarehe 12 Julai, G7 ilikutana kando ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius na kupitisha tamko juu ya kanuni za jumla za dhamana ya usalama ya muda mrefu kwa Ukraine.
Поэтому считаю необходимым заявить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции добровольцы регулярный
Kama kipaumbele, ilitaja kuongezeka kwa usambazaji wa silaha, haswa silaha za masafa marefu na anga za vita.
дней не менее одного раза в года. Чуда времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Mwamba Putin hakuishia hapo, yako mengine ambayo ameweza kudadavua. Mengine anasema hivi: vikwazo dhidi ya Urusi vilizidisha shinikizo kwa soko la chakula na nishati duniani.
была возможность навестить семью. Уважаемые,
Anasema iliamuliwa kuahirisha Urusi kwa kuzingatia kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kwa hivyo kusema kuweka lawama kwa mtu mwingine, hii sio juu yetu.
правительство России
Ndiyo, kwa hakika matumizi ya vikwazo kama chombo katika ushindani wao kwa kutumia zana hizi za sera za vikwazo walizidisha hali katika soko la chakula na nishati duniani.
годы. Работа вносится в основу наших дальнейших шагов по укреплению
Walisababisha matokeo kama haya kwa matendo yao badala ya sisi kuihujumu.
перспективного
Mamlaka ya Urusi iliangazia mara kwa mara katika suala la mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi kwamba baadhi ya vipengele vya mkataba huo havikutimizwa, ikiwa ni pamoja na mipangilio ya usambazaji wa nafaka kwa nchi maskini zaidi.
реальные получат борьбу с
Pia walisisitiza uundaji wa vizuizi kwa usambazaji wa chakula na mbolea ya Urusi kwenye soko la kimataifa, anasema Putin. Putin hakuishia hapo, yako mengine akaweza kuongezea. Anasema Urusi inaweza kusimamisha ushiriki wake katika mkataba huo wa nafaka hadi ahadi zote ilizopewa katika mikataba hiyo zitimie. Kumbuka hayo yote anazungumza kwenye idhaa ya televisheni ya Russia 24. Anasema tunaweza kusimamisha ushiriki wetu katika mpango huu, na ikiwa kila mtu atasisitiza kwamba ahadi zote tulizopewa zitatimizwa, waache watimize ahadi hizi na tutajiunga mara moja na mpango huu tena, Putin alisema. Lahaja ya ugani kwanza na utimilifu wa ahadi baada ya hapo haifai kwa Urusi tena, Rais Putin alisisitiza. Anasema utimilifu wa ahadi kuwa mwanzoni ikifuatiwa na ushiriki wetu, mkuu wa nchi alisema. Lakini katika suala hilo hilo la nafaka, Putin liko jambo lingine aligusia. Anasema mpango huo wa nafaka ni mchezo wa upande mmoja na hakuna kilichofanyika kuhusiana na maslahi ya Urusi. Nikimnukuu anasema kuhusu masharti ambayo tunakubali kuhakikisha usalama wa mauzo ya nafaka ya Ukraine, ndiyo kulikuwa na pointi za makubaliano haya na Umoja wa Mataifa ambapo maslahi ya Kirusi yalihitajika kuzingatiwa. Hii ni vifaa, hii ni bima, hii ni mtiririko wa fedha unaohusiana na malipo ya bidhaa zetu na pointi nyingine nyingi. Hakuna, nataka kusisitiza kwamba hakuna kilichofanyika hata kidogo. Huu ni mchezo wa upande mmoja kabisa, Putin alisema. Akaongeza kuwa pamoja na hayo tuliongeza muda huu unaoitwa mpango mara nyingi kwa hiari yetu wenyewe, mara nyingi. Mwisho wa kumnukuu. Mbali na kuzungumzia suala zima la usafirishaji wa nafaka, mwamba Putin ambaye huwa akizungumza dunia inabidi isimame, Anasema wanachama wa NATO wa Ukraine utaleta tishio kwa usalama wa Urusi. Moja ya sababu za kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi ilikuwa tishio la Ukraine kujiunga na NATO, anasema Putin kwenye mahojiano na mwandishi wa habari Pavel Zarubin ndani ya Moscow. Anasema kuhusu wanachama wa NATO wa Ukraine, tumesema mara kwa mara kwamba hii inazua vitisho kwa usalama wa Urusi. Alisema, na kwa hakika moja sababu za operesheni maalum ya kijeshi ni tishio la Ukraine kujiunga na NATO. Kujiunga na NATO hakutaongeza usalama wa Ukraine, Putin aliendelea kusema. Nina hakika kwamba haitaongeza usalama wa Ukraine, lakini kwa ujumla itaifanya dunia kuwa hatarini zaidi na kusababisha mvutano zaidi katika jukwaa la kimataifa. Akizungumzia kuhusu uwasilishaji wa silaha kwa Kiev, Putin alibainisha kuwa Urusi inaona jinsi matumaini yaliyowekwa katika uwasilishaji wa makombora masafa marefu, ndio makombora yaliyotolewa, husababisha uharibifu, lakini hakuna kitu muhimu kinachotokea katika eneo la mapigano kwa matumizi ya makombora haya, alisema. Mbali na kuzungumzia swala la NATO, Putin aligusia masuala ya uchumi. Anasema mpito wa uchumi wa taifa hadi mtindo mpya wa utawala unaotegemea data ni muhimu sana. Anasema kazi yetu ya kanuni ni kuhamisha uchumi mzima, nyanja ya kijamii na uendeshaji wa mamlaka ya umma kwa kanuni mpya za kazi ili kuanzisha utawala mkubwa wa data. Athari itakuwa ya kina ya kuzidisha kwa maana zote, anasema Putin. Hili ni ongezeko la mara kadhaa katika ubora wa utawala na tija ya kazi, ajira zenye ujuzi wa hali ya juu na mishahara mikubwa, upatikanaji wa bidhaa na huduma na fursa tofauti kimsingi kwa raia wetu, kwa binadamu, Putin aliongeza. Mbali na mahojiano hayo aliyofanya Putin na mwandishi huyo wa habari, nikwambie pia Putin alishiriki kwenye mkutano wa teknolojia ulioitwa Computation and Communication, The Quantum World. Alisema kuwa Urusi itasonga mbele tu ikichagua njia yake yenyewe, lakini bila kujitenga na nchi zingine. Anasema kuwa wapinzani wa Urusi walikuwa na matumaini kuwa nchi hiyo ingerudi nyuma na kukata tamaa, lakini hivyo sivyo itakavyokuwa. Urusi itasonga mbele tu ikichagua njia yake yenyewe, lakini wakati huo huo bila kujitenga na mtu yeyote. Putin anasema kuwa nchi inakabiliana na changamoto za nje kwa kuimarisha ubora na ufanisi wa kazi na kueneza uhuru. Alisema hali kama hiyo ilitokea mwaka 2014 wakati wimbi la kwanza la vikwazo vya nje lilipogeuka kuwa kichocheo cha maendeleo ya haraka katika baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na kilimo. Anasema leo michakato chanya kama hiyo inakuwa kwa kasi katika tasnia na ulimwengu wa kiteknolojia. Wakati huo huo, tunaelewa kuwa katika hali ya sasa jambo kuu la maendeleo ya uhakika ni kuzingatia kazi ya kipaumbele. Aliorodhesha kazi hizi: kwanza, kuzingatia maeneo ambayo Urusi tayari ina teknolojia na bidhaa za kiwango cha kimataifa, kwa mfano katika nishati ya nyuklia, akili ya bandia na maeneo mengine mengi. Pili, kulingana na mkuu wa nchi, inafaa kuzingatia maeneo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi na ambapo Urusi lazima iwe na utaalamu wake. Anasema hatupaswi tu kuwa na utafiti na ufumbuzi wa kimsingi, lakini pia mlolongo mzima wa teknolojia na uzalishaji vifaa vyetu wenyewe, vipengele vya maunzi, program na bila shaka watu au rasilimali watu, Putin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Na hichi ndicho ambacho Putin amezungumza bila kuchuja, bila kupepesa macho.